Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu chetu hichi Alqiraatu Arrashida, juzuu ya tatu, na leo tupo katika darsa nambari 3, Ad-darsu thalith, somo la tatu, Sikkatul Hadidi, njia ya reli. Sikkatul Hadidi, njia ya reli. Kadhalika kwenye simu kuna ile alama tunaita alama ya reli, kwa Kiarabu inaitwa alamatu sikkatil hadid, alamatu sikkatil hadid. Na kuhusiana na haya maneno ya juu, kama vile tulivyoeleza katika darsa za nyuma zilizopita, huwa tukisoma hii darsa ndio tunakuwa tumesoma haya maneno ya juu ambayo ni qirtasun, karatasi, muntashirun, yenye kuenea au yenye kutawanyika, muntathirun, muntathirun, yenye kuenea au yenye kutawanyika, muttarimun, yenye kuwaka, munsajimun, yenye kumiminika. Taraiqu, njia, fi dhawahi alqutur, katika pande mbalimbali za mji, tublighuna, zinatufikisha sisi, aqsa almuradi, katika mwisho wa makusudio, walam nanqul biha qadaman, na wala hatujauondosha kuenda katika njia hiyo unyayo. Walam nanqul biha, na wala hatujauondosha biha, katika hiyo njia au katika hizo njia, qadaman, unyayo. Misru, mji wa Misri, kasafhati qirtasin, ni kama vile ukurasa wa karatasi, biturbatiha, kwa mchanga wake. Ghada alhadidu alaiha alkhatta walqalama, ghada alhadidu, kimeondoka chuma, alaiha, juu yake. Ghada alhadidu, kimeondoka chuma, alaiha, juu yake, alkhatta walqalama, kama vile inavyopita hati katika uandishi. Au unaweza kusema ghada alhadidu, kimeondoka chuma, alaiha, juu yake, alkhatta walqalama, hati na uandishi, lakini imekusudia kwamba kimeondoka chuma juu yake kama vile inavyopita hati katika uandishi. Naam, ardhun biha, ardhi yake mji huu wa Misri, kana khisbu nili muntathira, ilikuwa rutuba ya mto Naili ni yenye kuenea. Hata mpaka ataha, imeiendea mji huo, qitaru nar, treni ya moto, fantalama, ikapangilika, ikajipangilia. Lana ghinan, tuna sisi utoshekaji, an qitari suhub, kutokana na mlundikano wa mawingu. Kwa hapa neno qitari inakuwa ni mlundikano. An qitari suhub, kutokana na mlundikano wa mawingu, munsajima, wenye kumiminika. Lakini asili ya neno qitar ni treni, gari moshi lile, lakini hapa inakuwa ina maana ya mlundikano. Lana ghinan an qitari suhub munsajima. Wala ghinan, na wala hatuna utoshekaji, an qitari nar, kutokana na treni ya moto, mutariman, wenye kuwaka. Yajri bihi, inapita katika mji huo, arrizqu, riziki, fi jismi albilad, katika kiwiliwili cha mji au katika kiwiliwili cha miji. Kama yajri damun, kama vile inavyopita damu, fi uruqi aljismi, katika mishipa ya mwili, muntadhiman, yenye kujipangilia. Tahki almahatta, inafanana station. Tahki almahatta, inafanana station, qalban, na moyo, walkhututu laha, na hatua zake. Tahki asharayin, inafanana na mishipa ya damu. Tahki sharayin, inafanana na mishipa ya damu, minhu, katika huo mwili, walqitaru daman, na treni ndo damu. Yajri damun, inapita damu, fi uruqi aljismi, katika mishipa ya mwili, au kusema katika misuli ya mwili, muntadhiman, yenye kujipangilika. Tahki almahatta, inafanana station, qalban, na moyo, walkhututu laha, na hatua zake. Tahki sharayin, inafanana na mishipa ya damu, minhu, katika huo mwili, walqitaru daman, na treni ndo damu. Maa salamati, kwa heri, ya man sara murtahilan, ewe mwenye kuondoka. Ya man sara murtahilan, ewe mwenye kuondoka. Au tunasema maa salamati, kwa heri, ya man sara, ewe yule ambaye mwenye kuenda, murtahilan, hali ya kusafiri au hali ya kuondoka. Murtahilan anna, hali ya kuondoka kwetu au hali ya kusafiri kwetu. Wa ahlan wa sahlan billadhi qadima, na karibu kwa yule ambaye aliyekuja. Maa salamati, kwa heri, ya man sara, ewe ambaye mwenye kuondoka, murtahilan anna, hali ya kusafiri au hali ya kuondoka kwetu. Wa ahlan wa sahlan, Na karibu, billadhi qadima, kwa yule ambaye aliyekuja. Na kwa hiyo somo hili kadhalika limekuja kwa muundo wa nini? Wa ashi'r, mashairi. Na darsa nambari 4, nahdhatul lugha, ukuaji wa lugha au mwemko wa lugha. Nahdhatul lugha, ukuaji wa lugha au mwemko wa lugha. Laqad ata, kwa hakika imekuja, ala lughati alarabiyya, juu au katika lugha ya Kiarabu, hinun min ad-dahr, muda mrefu katika zama. Hajaraha fihi ahluha, wameyama lugha hiyo ndani yake watu zake. Ayama duwali almamaliki, masiku ya dola za kifalme. Wanasu ma kanat alayhi min alfasaha, na wamesahau yale ambayo yaliyokuwa juu yake katika ufasaha, waruqi, na maendeleo, walintishari alazim, na uenevu mkubwa, fi kathir min alaqtar, katika miji mingi, baina jamii tabaqati, baina ya tabaka zote, adhimiha, kubwa zake, wa haqiriha, na ndogo zake. Lima imtazat bihi, kwa vile ambavyo ilivyojipambanua kwavyo, min arriqa, katika ulaini, wasaa, na upana, ayama duwali lislam, masiku ya daula za Kiislam. Walaqad sha'ara al-arab, na kwa hakika wamegundua Waarabu, baada intidhami biladihim, baada ya kupangilika miji yao, fi hadha al-asr al-hadith, katika zama hizi za sasa, bishiddati al-haja, kwa haja kubwa, ila ihyai lugha, katika kuihuisha lugha. Fanashat, ikaanzikana, baina adhhurihim, baina ya mbele yao au mbele yao, nahdhatun mubaraka, muemko wenye baraka, tanawalat, ulizipa, kulla tabaqati lumma, tabaka zote za umma, au tanawalat, ulizichukua, kulla tabaqati lumma, tabaka zote za umma. Fahariyun, basi inastaiki, biabnai lbiladi, kwa watoto wa miji, alyauma, vileo, an ya'malu juhdahum, waifanyie kazi jitihada yao, ala bulughi hadhihi alghaya, juu ya kulifikia lengo hili. Fa idha takallamta, basi pindi utakapozungumza, fala tastamil, basi usitumie, min alkalimat, katika maneno ambayo, illa, isipokuwa, ma yasihu, yanayofaa, an taktubahu, kuyaandika. Wa idha katabta, na pindi utakapoandika, fala taktub, basi usiandike, illa, isipokuwa, alkalimati allati, maneno ambayo, taraha fil kutub, unayoona katika vitabu. Wa hinaidhin, na muda huo, yajibu alaika, ni wajibu juu yako, idha qara'ta, pindi utakaposoma, an tadhbita alkalimat, udhibiti maneno, liannahu, kwa sababu hakika hayo maneno, satati, yatakuja, fi hadithika, katika mazungumzo yako, maa nnas, pamoja na watu. Wa an tataamal, na uzingatie, ila rasmiha, katika uandishi wake, liannaka sataktubuha, kwa sababu hakika wewe hayo maneno utayaandika, fi durusika, katika masomo yako, au rasailik, au fi rasailika, au katika barua zako. Wa an tualliqa maanaha, na utilie taaliki maana yake, wa taarifa mawadhi'a istimaliha, na ufahamu sehemu za matumizi yake, hata takuna mudaqiqan, mpaka uwe ni mtu ambaye mwenye ufahamu wa ndani zaidi. Fannasu, basi watu, la yaarifuna, wafahamu, annaka taallamta, kwamba wewe umejifunza, illa, isipokuwa, idha kunta mudaqiqan, pindi utakapokuwa ni mtu ambaye mwenye ufahamu wa ndani, fi qaulika, katika kauli zako, wa kitabatika, na uandishi wako. Wa lughatuna, na lugha yetu, la tahya, aihowiki, wala tazhu, na wala aipendezi, illa, isipokuwa, idha nahadna biha, pindi tutakapo iemkia lugha hiyo. Illa, isipokuwa, idha nahadna biha, pindi tutakapopata muamko katika lugha hiyo, ala hadha nahwi, juu ya mfano huu. Fatajannab lughat al'ama, basi jiepushe na lugha za mtaani. Waltazim at-ta'bira bil-lughati as-sahiha, na lazimiana na mazungumzo kwa lugha iliyo sahihi, kwa lugha iliyo sahihi, ma qadarta, kadri ya uwezavyo. Fa idha qama, pindi atakaposimama, kullu almutakallimin, au pindi atakaposimama, kullu almutaallimin, wanaojifunza wote, bidhalika, kwa jambo hilo, kathura almutakallimuna billughati as-sahiha, watakithiri wazungumzaji lugha iliyo fasaha, lugha iliyo sahihi. Wa idha kathuru, na pindi utakapokithiri, kathura almuqtadun, watakithiri wenye kuwaiga, bihim, wao. Wa ammat alalfadhu as-sahiha, na ataenea matamshi yaliyo sahihi, jamia tabaqati al-umma, katika tabaka zote za umma. Wa alifa an-nas al-alfadh al-ilmiya, na watayazoea watu matamshi ya kiilmu. Fatakununa, mtakuwa, kad addaitum bidhalika, kwa hakika mmetekeleza kwa jambo hilo, khidmata lilughati wa lilbilad, utumishi wa lugha na miji. Na inshallah tuishie hapo. Kwa hiyo fanyeni mraja sehemu ambazo ni mishkila, inshallah tutakuja Kuziuliza. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.